Watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika kipindi chako cha Uliza Ujibiwe. Tulikuwa na sehemu ya kwanza ambapo tulipokea masuala yenu kupitia simu zenu, na muda huu sasa umefika wakati wa kuyapitia ili kuweza kuyapatia majibu maswali yenu. Tulianza na ndugu yetu kule Salim Khatibu kutoka Bagamoyo Pwani. Yeye anaulizia kwamba swala la usheria wa kupaka hofu, je, unahusu vile vile kupaka soksi? Tunajibu kwa kusema kwamba kauli ambayo ni ya kushikamana nao ni kwamba soksi tunazozivaa hizi hazifai kupaka kwa sababu hazitoshelezi yale matakwa ambayo yanatakikana kisheria. Kinachotakikana kupaka ni hofu, hofu ambayo ni soksi nzito, ima za ngozi, ima soksi nzito ambazo hata mtu anaweza akazitembelea, na hata unapopakaza basi maji hayaendi kwenye ngozi. Soksi zetu hizi ambazo wewe unakuwa unapaka, lakini maji ambayo umeacha kuosha, lakini maji hayo yanafika katika ngozi yako. Soksi hizi kwa kweli hazifai kupaka, zinapaswa zivuliwe ili mtu aendelee kuosha miguu akiwa na soksi za aina kama hiyo. Yahya Hassan kutoka Mombasa, Kenya, anaulizia kuhusiana kwamba iwapo kwamba kumetokezea mwizi mtu akashiriki kwa kupiga labda kwa kitu kidogo kama kofi na mfano wake, lakini wengine wakaendelea kumpiga mpaka ikafikia hatua ya kumuua. Je, naye ataingia katika hatia ya kushiriki katika mauaji? Na bila shaka naye ataingia. Na hapa tuchukue tahadhari sana kwamba si mwizi kila mwizi kwamba anastahiki kuuawa. Kwa hiyo mwizi anapoua, anapoiba, anatakikana kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifanye kazi. Iwapo kwamba ni katika eneo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siyo inayohukumu, basi ni kumchukua kumwasilisha kwenye vyombo ambavyo vitamwadhibu ili kumzuia asiendelee kufanya wizi. Hilo ndilo ambalo kwa wakati huo tunaloliweza mpaka pale ambapo itafika wakati katika maeneo hayo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kutekelezwa. Na tuelewe kwamba kuna wizi wa aina mbalimbali. Wizi upo kweli, wizi unaweza ukamfikisha mtu kwamba afike mahala auawe, lakini kuuawa huko si kwa kupigwa na watu. Kuuawa huko ni kwa kisheria. Kadhi anahukumu na anauawa kulingana na sheria kadhi aliyohukumu kuona kwamba anastahili kuuawa kwa namna hiyo aliyoitumia ya wizi. Kwa hiyo kushiriki kwa njia yote ile, kwamba ukiona kwamba watu katika maeneo haya unapompiga mwizi watu wanampiga na kumuua, hakikisha wewe huchangii hata kwa neno ambalo litapelekea kuja kuuawa huyo mtu, kwa sababu na wewe utakuwa umeingia katika dhima ya kuua. Ameulizia vile vile ya Hassan kuhusiana kwamba kuna video inasambaa kwamba mtu mmoja amechukua udhu kwa kutumia kikombe ambacho ni kidogo kwa kiasi, kikombe cha chai ambacho akachukua udhu na maji bado yakawa ni yenye kubakia. Naulizia udhu wa namna kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja hadithi ikionyesha kwamba aliwahi kuchukua udhu akichukua udhu kwa mudi ujawa wa ganja, ukigawa kiganja maji, na vile vile akioga kwa pishi. Wanachuoni wamesema kwamba hichi ndicho kiwango cha chini ambacho anatakikana kwamba mtu kukitumia. Isiwe udhu wake ni chini ya mud, ni chini ya mud, ni chini ya kibaba, isiwe ni chini ya kibaba, iwe ni kibaba na haitakikani kufanya israfu kama ambavyo leo tunafanya israfu katika maeneo, hata katika maji. Kwa kweli misikiti mingi sana mtu anaweza akachukua udhu kwa lita 5, 7 na zaidi, namna ambavyo anavyochukua udhu. Kwa kweli huku ni kufanya israfu, hata kama maji ni mengi katika eneo hilo, lakini maji yasiwe ni kidogo sana, yakipungua wanachuoni wakasema kwamba hii mudi ndio kibaba ndio kiwango cha chini kabisa mtu cha kuchukulia udhu. Ama kuchukua udhu kwa hicho kikombe, iwapo kwamba ni kweli kwamba maji yale yameosha ipasavyo, uso wake na viganja vyake na viungo vyake vinavyolazimika kuoshwa, udhu wake utakuwa ni sahihi. Lakini akiwa kidogo sana, itakuwa ndani yake kuna karaha kwa sababu ya kutumia maji machache zaidi, kiasi ambacho wakati mwingine inawezekana ikapelekea kwamba viungo vyake visipate kuoshwa inavyostahiki. Lakini udhu maadamu imeenea, basi itakuwa udhu wake ni sahihi. Ummu Isa kutoka Moshi anasema kwamba kufunga Ijumaa tumekatazwa kwa sababu Ijumaa ni siku ya Idi. Je, tumekatazwa kufunga Jumamosi kwa sababu gani? Hatukukatazwa kufunga Ijumaa kwa sababu ni siku ya Idi. Uidi wa siku ya Ijumaa, uidi wa siku ya Ijumaa sio ambao unaotukataza sisi kufunga. Lala, hili ni katazo maalumu. Tumekatazwa kufunga siku ya Ijumaa, kuihusisha siku ya Ijumaa kwa funga. Tumekatazwa hata kuihusisha kwamba mtu yeye kila siku anasimama, kusimama kwake usiku kwa ibada ni siku ya Ijumaa. Pia imekatazwa hilo, na imekatazwa kwa sababu pengine miongoni mwa hikma isije ikavushwa kile kiwango cha kutukuzwa kwa kiwango ambacho kilichokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kitukuzwe. Pengine hiyo ni inaweza ikawa ni sababu. Kwa hiyo kufunga siku ya Ijumaa si kwa sababu ni Idi, lakini kwa sababu tumekatazwa kuihusisha peke yake, na hivyo hivyo tumekatazwa kuihusisha siku ya Jumamosi. Miongoni mwa ila zinazozungumza ni kwamba ni kwa sababu ni siku ambayo watu wa dini nyingine wanaichukulia kivingine. Kwa hiyo hiyo inakaa ni sababu ya kwamba sisi tusije tukaungana nao kuionesha kutukuza kwa kiwango hicho ambacho watu wengine wanachoitukuza. Hii ni baadhi ya sababu ambazo zinaelezwa, lakini kimsingi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuihusisha siku ya Ijumaa na amekataza kuihusisha siku ya Jumamosi, yani kuifanya mtu anafunga Ijumaa tu na mtu anafunga siku ya Jumamosi tu. Lakini iwapo kwamba itakuwa ni siku ya Ijumaa akafunga na siku ya Alhamisi, bado hakuna tatizo lolote. Au akafunga siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, hakuna tatizo lolote. Na hivyo hivyo siku ya Jumamosi, wapo kwamba atafunga na siku ya Ijumaa, hakuna tatizo lolote. Wapo kwamba atafunga Jumamosi na Jumapili, hakuna tatizo lolote kufanya hivyo. Lakini akafunga kwamba siku yake ya kufunga ni siku hiyo ya Jumamosi. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mtu hata kama hana chakula, basi hata kutafuna kitu ambacho kwamba si chakula, ili aondoshe ule kwamba kufunga siku ya Jumamosi, basi afanye hivyo. Lakini iwapo kwamba kuna sababu za kufunga, basi anaweza kufunga siku ya Ijumaa na anaweza kufunga siku ya Jumamosi. Kwa mfano mtu masiku meupe, au mtu ana utaratibu wa kufunga siku moja na kufuturu siku moja, ikaangukia siku ya kufunga ni Ijumaa au ni siku ya Jumamosi atafunga, au ikatokea kwamba ni siku kama vile masiku meupe kama vile tunasema vile vile ikatokea ni yaumu Arafa na vitu vya namna hiyo, Ashura, basi atafunga siku ya Ijumaa au siku ya Jumamosi. Hakutakuwa na tatizo lolote katika hilo. Ameulizia vile vile Somo Isa kwamba Moisa huyu anaulizia, je, kushika Biblia bila udhu ni kosa? Hakuna kosa kushika Biblia bila udhu. So kwa tukuulize tu, wewe unashika kwa ajili gani Biblia wakati una kitabu ambacho hakina shaka ndani yake? Ndani ya Biblia kuna mambo ambayo miongoni mwa hayo ni mambo ambayo yamepokelewa kutoka, pengine ni sahihi kupokelewa kwao kutoka kwa Nabiullah Isa alayhi salam, lakini kuna mengi ambayo kwamba ni ya kuongeza na nyongeza na ya uongo na vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo haipasi wewe kuwa isipokuwa kwa lengo maalum ambalo ni lengo linalokubalika kisheria. Kwa mfano labda ni mtu ambaye kwamba ni msomi, ni mtu ambaye kwamba unajaribu kutafuta kuona kwamba ni zipi baadhi ya akwali ambazo kwamba pengine bado zimebaki na zina asili katika Uislamu, lakini usijishughulishe nalo sana Biblia, kwa madamu una kitabu ambacho kinatosheleza kabisa, kitabu cha Qur'ani ambacho hakina shaka ndani yake. Lakini tutasema kwamba kuishika Biblia hakuna tatizo lolote ile kuishika bila kuwa na udhu au kuwa na tohara yoyote. Khairat kutoka Zanzibar anaulizia kuhusiana watu aina tatu ambao dua zao zinakubaliwa, hazirudishwi. Watu aina tatu ambao dua zao hazirudishwi, miongoni mwa hao ni msafiri, dua yake inakubaliwa. Mtu anapofunga dua yake inakubaliwa. Lakini vile vile na mtu mwingine ambaye dua yake inakubaliwa ni vile vile mzazi anapomwombea mtoto wake. Na si hizo tatu, kuna dua nyingine vile vile ambazo zinakubaliwa, lakini tatu tukizitaja ni hizo.
Vile vile anaulizia kuhusiana na maneno haya kiburi, jeuri, dharau, kiburi, jeuri, dharau. Hivi tutakuomba khairati urudi kwenye kamusi ya Kiswahili ili uweze kupata ufafanuzi zaidi wa haya maneno kwa urefu wake zaidi. Kwa sababu maneno ya Kiswahili hayo, rudi kwenye kamusi ili wao watakupa ufafanuzi mzuri zaidi, watu wenye kamusi za Kiswahili, kamusi sanifu, rudi huko. Lakini asilimia kubwa uliyoyataja haya ni maneno, mambo ambayo kwamba katika sheria ya Kiislamu yamekatazwa. Ni mambo ambayo hayakubaliki katika sheria. Lakini vile vile kuna kwamba umeulizia sababu ya haya. Sababu haya yanakuwa pengine ni sababu tofauti tofauti, lakini sababu ya jumla inayoyajumuisha yote haya ni udhaifu wa imani. Udhaifu wa imani ndio unapelekea magonjwa yote haya. Kwa kadiri ambapo kwamba imani inavyodhoofika na inavyotofautika ndio inayopelekea kutokea haya mambo ambayo yamekatazwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukhti Jannat Majura kutoka Bukoba anauliza kwamba iwapo kwamba mwanamke amepatwa na janaba, lakini kabla ya kuoga janaba akapatwa na hedhi, je, ataoga josho lipi? Nasema kwamba atakapomaliza hedhi ataoga tahara yoyote atakayokusudia, kama ni janaba au ni hedhi au akakusudia hedhi, basi yote hayo mawili yatakuwa yameondoka. Anaulizia vile vile swala la pili kwamba kufunga ndoa na sherehe mtu akafanya baadaye, hakuna tatizo mtu hapo kwamba atafunga ndoa na pengine hali yake wakati huo si haimruhusu, lakini baada ya muda kidogo akafanya sherehe, hakuna tatizo kufanya hivyo. Ibrahim kutoka Kimara anaulizia swala la kutangaza na kuzungumza msikitini. Kutangaza ikuwa kwamba ni kutangaza mambo ambayo yanayo ya mambo ambayo ni masuala ya kidunia yanayomhusu mtu au kikundi cha watu, basi hayo hayafai, kama vile matangazo ya biashara na mfano wake, na vile vile mazungumzo ambayo hayana faida duniani na akhira hayafai. Lakini kwa kwamba ni mazungumzo ambayo yenye manufaa, basi hakuna tatizo kufanyika msikitini. Hapo yatachunga adabu yasije yakaingia wakati ambapo kunatekelezwa ibada nyingine. Anaulizia kwamba watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wangapi? Takriban watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa ni 8 hivi kama kwa haraka haraka, ni watoto 8 aliopata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rajabu kutoka Kasulu anauliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wangapi na watoto wangapi? Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokufa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni 9. Ni 9, na watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyojibu ni takriban 8 hivi ambao alipata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salum Saidi kutoka Bagamoyo anaulizia kwamba kuoga siku ya Ijumaa ni sunna. Je, kama ni sunna ambayo kuoga huku kunatakikana kufanane kama vile kuoga janaba, je, ni kivitendo huko kufanana kwake au ni ule umakini? Inachozungumziwa kwamba usuna huo inatakikana kufanana ni kwa maana kwamba mtu aoge katika utaratibu ule anaotumiwa kuoga janaba, kwa maana kwamba kutanguliwa kuoga josho la ukamilifu wake. Inasuniwa kufanya hivyo kwa kutanguliza udhu na baadaye akaoga katika utaratibu ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiutumia katika kuoga janaba. Ana achukue udhu, baada ya kuchukua udhu, baada ya kuwa ameshajisafisha palipokuwa panastahili kusafishwa, baadaye achukue udhu. Akitaka kuchukua udhu aanze kuosha kichwani. Baada ya kuosha kichwani ajimwagie upande wake wa mkono wa kulia, bega lake la kulia, halafu ajimwagie bega lake la kushoto, halafu ajimiminizie kiwiliwili kizima. Hicho ndio kinachokusudiwa kufanya kama siku ya Ijumaa.
Anaulizia vile vile kwamba kusoma Suratul Kahfi imesuniwa, muda wake ni upi? Muda wa kusoma Suratul Kahfi unafanyika katika usiku au mchana wa Ijumaa. Kwa hiyo siku ya Alhamisi, baada ya siku ya Alhamisi, tunasema siku ya Alhamisi baada ya kuingia magharibi, ambao ndio unaanza usiku wa Ijumaa, kipindi hicho mpaka inapofika mwisho wa alasiri ya siku yenyewe ya Ijumaa, muda wote huo ni kipindi ambacho mtu anaweza kuswali kusoma Suratul Kahfi na akapata suna hiyo, na si kwamba inaishia wakati wa swala ya Ijumaa. Hapana, inaendelea mpaka siku yenyewe Ijumaa kukamilika, ambapo inakamilika kuzama kwa jua siku ile ya Ijumaa. Ndugu yetu, dada yetu huyu kutoka Tanga anauliza kwamba mtu ambaye anafanya kazi lakini katika kufanya kazi kwake anapata fursa ya kusali sala ya dhuhuri tu, lakini hapati fursa ya kusali sala nyingine, anakuja kuzichanganya sala nyingine. Je, hilo linafaa? Lazima kusema haifai, haifai kuzichanganya sala, haifai kuzichanganya sala. Kwamba mtu anafanya kazi akazichanganya sala kwa sababu tu anafanya kazi. Hapana. Sala inatakiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kwamba sala zina wakati maalum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifafanua kila sala na wakati wake, mwanzo wake na mwisho wa sala hiyo. Kwa hiyo inatakikana kwamba sala isaliwe kwa wakati kama huo. Kuna baadhi ya matukio maalum au watu maalum, kama vile inapotokea kama kuna dharura ya ulazima wa namna hiyo, kama vile labda mtu ni daktari anasimamia pengine operation, mfano upasuaji ambao analazimika kwamba awepo pamoja na mgonjwa wake kipindi chote hicho, na ikawa imetokezea kwamba tokea adhuhuri pengine mpaka muda wa alasiri, ikawa kwamba muda huo analazimika kubaki na mgonjwa ili kumwangalia katika hali hizo, upasuaji huo, anaweza akatumia fursa hii, akatumia ruhusa hiyo, kwa ikiwa ni tukio hilo ni la mara moja na lisi la kuzoea. Lakini mtu anafanya kazi, sala zetu tunazozisali ni dakika 3, unaweza kusali sala yako ya raka 4, ni dakika 5 unaweza kusali sala ya raka 4. Unakuta mtu anasema kwamba hana wakati, lakini anapata wakati wa kupiga soga, wakati wa kufanya la, hapana. Na tuelewe kwamba sala katika Uislamu sio lazima kwamba mtu uende ukasali msikitini. Iwapo kwamba wewe umebanika kwa kiasi kubwa, si hapo hapo unapofanya kazi, hapo hapo chukua udhu, muda wako hakula, tumia dakika 3 swali, alafu endelee na shughuli zako, hakuna tatizo, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo tusitafute sababu za kuzitoa swala katika wakati wake. Lazima tuziswali swala ndani ya wakati wake, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alifundishwa na Jibril, naye akaufundisha umma wake muda wa nyakati za sala. Muda gani unaanza sala fulani, inaanza muda wake, adhuhuri inaanzia muda gani na inamalizika muda gani, na alasiri hivyo hivyo. Tunatakiwa kwamba sala hizi tuzisali kwa nyakati zake. Muhammad Ali kutoka Dodoma anasema kwamba iwapo kwamba mtu, mfano mtu anamsaidia mzazi wake, mama yake kimapato, lakini akawa amepata fedha katika kipindi hichi ambacho kwamba amepata fedha, je, iwapo kwamba atasitisha kumsaidia, je, kutakuwa na kosa? Tunajibu kusema kwamba nimemuuliza hapa Muhammad kwa sababu kuzingatia, ndugu zangu, tunapokaa wazazi wawili nafasi yao si nafasi ya kuchezea. Nafasi yao ni nafasi ambayo kwamba ni nafasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa amewapa nafasi si ya kawaida, si ya kawaida. Kwa hiyo inatakikana kwamba siku zote mtu afanye jitihada, kila jitihada kuhakikisha kwamba hawa wazazi wawili anawaridhisha. Asiwaridhishe tu katika lile jambo ambalo ni la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama si la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na ana uwezo wa kuwaridhisha na halina madhara kufanya hivyo, basi ajitahidi awe ni mwenye kuwaridhisha. Kwa hiyo hapo kwamba yeye kupata fedha hizo zitaweza kumsaidia na kwa kipindi fulani, halafu wewe uje kuendelea kumsaidia baadaye. Iwapo kwamba itakuwa hilo halitomtia uzito kuhisi kwamba sasa mwanae ameacha kumsaidia, Inapaswa kwamba kuzungumza naye vizuri na kumwelewesha na namna gani ambavyo kwamba atakuwa katika hali, hatakuwa na katika hali ya kujihisi kwamba sasa mwanawe amemkata au mwanawe ameacha kumsaidia na vitu vya namna kama hiyo, ili abaki moyo wa mzazi huu umebaki katika hali ya kwamba umeridhika, na asije akawa amejenga hisia na dhana ya kwamba sasa mwanangu amenikata kwa sababu amejua nimepata kitu fulani. Kwa hiyo hapa kunahitaji mazungumzo na mzazi wako vizuri sana, ili ibaki kwamba anajua kwamba ni kipindi hichi kwa sababu cha matumizi ninayo, kwa hiyo kile cha kunisaidia nacho ndio mtoto wangu amfunzika, lakini nitakapokuwa ninahitaji wakati wowote ule, basi mtoto wangu ataendelea kunisaidia. Ikiwa mtazungumza naye vizuri, hilo hakutokuwa na tatizo lolote baada ya kuwa mmesharidhiana na mzazi wako. Na tufanye jitihada kuhakikisha kwamba wazazi tunafanya kila ambalo ni la kuwaridhisha, maadamu halipelekei kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha kuyapitia masuala yenu kwa siku hii ya leo, masuala ambayo tulianza kutoka Bagamoyo na tukamalizia kutoka kule Dodoma katikati ya nchi ya Tanzania. Watazamaji wetu wapendwa, kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe kinakujia kila siku za Jumamosi, Jumapili na siku za Jumatano saa 3 kamili za usiku mpaka pale inapotimu saa 4 kamili za usiku. Ni kipindi ambacho hukupa fursa wewe mtazamaji kutupigia simu kuulizia lile ambalo linalokutatiza katika maisha yako ya kila siku. Kipindi hiki ni miongoni mwa mfululizo wa vipindi vingi bora kabisa vinavyokujia kupitia Africa TV. Africa TV ina lengo la kuhakikisha kwamba haya mazuri unayoyasikia wewe, yanayokufikia wewe, yanamfikia kila yule ambaye anazungumza lugha ya Kiswahili katika bara letu hili la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo uungaji mkono wako kwa njia mbalimbali unahitajika ili kuhakikisha kwamba vipindi hivi vinazidi kuwa bora na kwamba vinawafikia wale ambao tunawalenga kuwafikia kwa malengo mazuri tu ya kuwafikishia mambo ambayo yana kheri, yatawafaa wao katika dunia yao na katika akhira yao, yatatufaa sote katika dunia yetu na katika akhira yetu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena katika kipindi chako cha Uliza Ujibiwe. Hapo kesho ni siku ya Jumapili, vile vile tuna kipindi cha Uliza Ujibiwe. Ungana nasi hapo kesho, lakini vile vile usiungane nasi tu katika Uliza Ujibiwe, ungana nasi katika vipindi mbalimbali vinavyokujia. Kikitoka kipindi cha Uliza Ujibiwe, basi kuna vipindi vingine vizuri tu vyenye manufaa vitakujia kupitia Africa TV. Africa TV ni yako wewe mtazamaji, na kwa njia moja au nyingine itahakikisha kwamba inakunufaisha katika kila hatua, kila kile ambacho kinachokuja basi kitakuwa kina manufaa nawe. Mpaka wakati mwingine, ni ndugu yako Ibrahim Ghulam na kuaga kwa kusema subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Uliza na